Ndiyo picha inayoeleza kikamilifu maisha katika kambi hii ya wakimbizi ya Hagadera. Wazee waliokuja hapa katika miaka ya 90 na watoto ambao wamezaliwa hapa wakifahamu kambi hii kuwa nyumbani. Sasa wakati umejiri wa kufunganya virago vyao na kurejea Somalia. Waziri wa masuala ya nje wa Somalia na mwenzake wa Kenya Amina Mohamed walikutana na kuafikia na kuwa inafaa serikali hizo mbili kufanikisha mpango wa kurejesha wakimbizi wa Somalia.
There's no peace and stability in our country. There's still a new rifles, still they are fighting. So I think I'm not wishing to go back immediately.
I will to go to my country because of Somalia is my country. Only we come here only to something for issues for the problems in. That problem is end.
Serikali ya Kenya inasema zaidi ya wakimbizi 500,000 wako tayari kurudi nyumbani, kinyume na maoni ya baadhi ya wakimbizi hao wanaotaka kuhakikishiwa usalama wao kabla ya kurejea Somalia.
Mimi naomba ya kwamba kama kuna hali ya amani ya kudumu Somalia, wapate kurudishwa kwao ili waanze maisha yao kama vile wengine wanafanya maisha yao.
Kenya imekuwa ikishikilia kwamba haiwezi kuendelea kuwapa hifadhi wakimbizi bila ya kuwepo na mpango maalum wa ni lini watarejea kwao. Na tangu Kenya kupeleka majeshi yake Somalia kusaidia kufurusha wapiganaji wa Al-Shabaab, serikali ya Somalia kwa sasa angaa inathibiti baadhi ya maeneo nchini humo. Hata hivyo, ni wazi kwamba bado wapiganaji wa Al-Shabaab wanazua zogo nchini Somalia, hali ambayo huenda ikawa kizingiti cha kufanikisha mpango wa Kenya na Somalia kuwarejesha wakimbizi hao. Ni muhimu kubaini kuwa mkataba wa kimataifa unaeleza kuwa mkimbizi hawezi akalazimishwa kurejea kwenye eneo au nchi ambayo anahisi sio salama kwake. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.